Idadi yetu tuliokuwa tunaisubiri ishatimia.
Ndiyo mkuu.
Safi. Naomba kafara yetu ianze mara moja. Na uhakikishe unatoa mateso makali kabla ya kuua. Umenielewa?
Nishakuelewa mkuu.
Hivyo basi kafara ianze mara moja.
Nishakuelewa mkuu.
Mrembo, mambo? Nipo huku, wapi tena huko?
Sema nini mwanangu? Yaani mimi haiwezekani, yaani unanilazimisha mimi nivae dera mwanangu.
Hii mbinu madhubuti. Yaani hapa wakitokea tu unamkamata mmoja kolomero. Ukishamvuta kwangu pale, mimi nampa banzi moja la kichwa. Yaani nahakikisha namshindilia mpaka na paralyze. Afu yule mwingine tolutolu yule. Yule mrefu yule kama Smigo yule.
Yule.
Yule unakuachia wewe. Kwa sababu wewe najua wewe mzee wa karate.
Usiongee kama hivyo, sina mbona niachia mimi, sikia nikwambie kitu. Wewe mwenyewe si toro. Yule hapana ndo mnalingana. Mimi namchukua yule mdogo, yule mweusi. Au si
Yule? Sasa yule simende tu yule.
Sasa wewe inabidi uchukue sasa yule toro.
Afu nasikia nilikuwa najuaga wachawi hawana chawa. Kumbe kuna chawa wachawi.
Sasa ndio maana nakwambia yule mweusi. Au unasemaje?
Haina shida, imeisha. Hapa tunavuta sigara. Tukivaa vipijelo akija hapa. Maana namjua yule chawa ana upwiru yule.
Ndio ana upwiru. Kwani wewe umuonaje?
Kuna nyimbo moja niliimbaga huko nyuma. Tuimbe nyimbo, tufurahi, tuwachokoze.
Nyimbo gani?
Tukipiga makelele hapa watakuja. Wakija tunawadunda, tunawadunda. Yaani hapa leo tuchanganye sisi tukae humu ndani kama skuli, you know?
Hicho kibabu changu.
Ikifika jioni.
Hicho kibabu
kilinivuruga ubongo.
Hicho kibabu
kilinifundisha uongo.
Naona kama umeelewa. Wewe matako.
Oh my God.
Wewe nini mbona kama yuko na utaka?
Nilikuwa najiona nipo mbali, yani nilikuwa naona kama wewe ndio hapa movie za Kihindi zile, si unazijua?
Tulia. Tulia, tulia, nasenga kushenyenta.
Allah. Umesema?
Hivyo mimi nishakwambia.
Shambulia.
Nyoro nyoro. Shambulia. Wewe sasa nikwambia unamchukua toro.
Mimi.
Umesema?
Mimi nimesema kabisa.
Kona nigeuka. Unanigeuka.
Toa kwako.
Sema ni refu.
Refu hilo. Siye kuna gacha ngongoti.
Mbona ni muda wote limenona. Nenda basi.
Basi. Baba mchungaji. Kumbe mchawi. Samahani. Hivi vijana tuna shughuli yetu leo. Kwa hiyo tukaamua tu tufanye shughuli. Mtustiri tu katika nyumba yenu hii. Hata kama mtakuja kutuua, shughuli yetu tushafanya. Huyu ndo anaolewa.
Nani?
Huyu anaozesha.
Naozesha nani? Nani?
Mariamu.
Naozesha na
unaoa, anaoa.
Naoa. Si ndio?
Mnajisahau eh? Mnavuta sigara ndani ya nyumba yangu? Mwangalie mkiwa mnavuta sigara zenu hizo, msije mkaunguza maini. Manake hatutaki kula maini yalojaa moshi.
Baada ya hapa kafara yenu inafuata.
Umeona sasa? Yaani mimi nilikuwa nishajiandaa kabisa. Nimruke kwenye kolome unajibanza. Ah.
Nini?
Umeniangusha.
Mtoto yani mtoto wa kiume unaogopa, mtoto wa kiume unaogopa.
Nilikuwa naongea kwa ujasiri na kaza. Mwisho wa siku eti wewe mpamie wewe sio nini? Hizo dharau. Nyoro nyoro.
Mtoto wa kiume unamuonyesha mfoa nani? Nyoro nyoro nyoro. Baridi wewe nenda tu fresh. Kwani ile bangi ni bangi sigara tu.
Jeshi. Sikiliza. Tumeandaa mbinu mkakati za kutoka humu ndani. Yule chawa wao yule mkulungwa kidogodogo kile tushakishenyenta kipo ndani tumekificha. Kwa hiyo cha msingi hapa na wewe uwe jasiri. Yaani hapa tumelianzisha ili mpaka tunalimaliza.
Na kwa nini kila siku mnavaa vijola vyangu? Kwa sababu gani?
Hii mbinu. Hii mbinu. Yaani yule akituona tunatupo tofauti. Hiyo wachawi huwaga wanapendaga mtu kufanya kitu cha tofauti. Nguvu zinaishiwa. Wanakuwa hawana nguvu kabisa. Kwa hiyo tunakuwa tumewageuzia nyuma mbele au
Wewe unatoa nyuma?
Mbele.
Sisi tunatoa mbele, sio nyuma.
Toa mbele.
Hivi
Kwa hiyo mnatoa mbele.
Cha msingi tu cha kukazia. Unatakiwa ujue ngumi. Umeona? Huyu laini laini vitunguu. Kwa hiyo akijua ngumi atakuwa anatusaidia kwenye kazi zetu za kuwamaliza wachawi humu ndani.
Ndio hivyo yani, oya. Sema nini? Fanya machekesha sasa kama unamfundisha hiyo mingumi yako mwanangu, wewe mwelekeza au unasemaje? Wewe mwelekeza. Akija tu tuna weka ngumi mbinguni.
Umeona? Umeona? Yaani unapiga 1 2 ya 3 unaweka.
Mbinguni.
1 2 ya 3 unaweka.
Dukani.
One kwao cover. Jibu try and watch me again. Mr.
And clear.
Burudani. 1 2 hey!
Ngumi. Umeua.
Nimeua?
Si hapo na umeua. Eti linanyenyuka. Legelege.
Kama mandonga ipo ndani.
Unasema kwamba ndio kanafundisha ngumi. Huyu imeisha. Ndio kanipe. Ndio kanipe sasa. Wewe nini choma ndani.
Msiniogope. Hata mimi nilikuwa kama nyinyi. Hata hivyo, hii nyumba mnayoiona imebadilishwa kiuchawi. Kila mwaka kafara huwa inatolewa. Mnashawishiwa kuja kufanya kazi, matokeo yake ndo haya, ni kifo.
Kwa hiyo sasa hatuwezi kutoka kwenye hii nyumba.
Inawezekana, ila mpaka muipate funguo anayetembea na mzimu, na sio rahisi, lakini nitawasaidia.
Tutashukuru sana.
Sumbua wananchi vipi? Una shida gani?
Kijana, naelewa kama mnatafuta njia ya kutokea katika hii nyumba. Hivyo basi, mpishe niingie ndani nikaonyeshe njia ya kutokea katika hii nyumba.
Unajua unachekesha man. Kwa hiyo sasa ndio umeona sisi tunahitaji msaada, si ndio? Wewe siku hizi tumekwambia tusaidie ukakataa. Kwa hiyo sasa umejileta mwenyewe.
Sina kingine. Nimekaa nimejifikiria mwenyewe. Nimeona nje niwasaidie.
Kwa hata kuchoma ndani, si ndio?
Yeah.
Mbona sikuelewi kama hivyo unakuja unachukua mzigo wetu unaondoka nao kirahisi rahisi vipi sasa?
Vipi kuhusu nini?
Kwa mwanangu sikiliza. Mimi nakupata vizuri wewe. Ulikataa kutusaidia kule ukaona baridi fresh yani. Ukaniita mimi mwisho wa siku ukaniita mimi demo. Kisa nimevaa vijola. Oa sikia, tuachie mzigo wetu. Tuachie mzigo wetu kabisa. Yaani kingine nilichohisi wewe itakuwa umejibadilisha. Umepataje ujasiri wa kuingia ndani kuchukua huo mzigo? Hii kazi tumeifanya kwa muda mrefu. Acha dharau. Umeelewa babu? Anataka uniambie wewe ni nani na huyu unampeleka wapi?
Nataka kujua mimi ni nani au nataka kujua nampeleka wapi huyu?
Nataka tujue wewe ni nani unapata ujasiri wa kuchukua mzigo wetu.
Mjomba wako.
Unajua wanangu unazingua sana. Mmemkaribishaje sasa yule mjomba kaja kutubia kile kitu na mnajua sasa tumehifadhi mzigo wa watu ndani. Eh? Mnajua mimi nitaondoka nitawaacha wenyewe humu ndani.
Sasa wewe ndio unamkoromea na.
Mimi naweza kuondoka muda wowote.
Nenda kama unaenda.
Unajua wewe una dharau. Dharau zako hizo ndio zinakuponza. Ndio maana mtoke humu ndani. Sasa mimi ngoja nimuonyeshe kama mimi naweza kuondoka.
Nenda kama unaweza. Sasa unajiamini unajikuta ngangali ile muone sana 45. Au sio?
Eh, 45.
Si tulikuwa 46. Sasa 62.
Nazingua sana wanangu, naleta mambo ya kitoto.
Sio kama tunazingua, si hatuelewi. Kaja, si kaja jamaa ambaye tunamjua, mwisho wa siku hivyo kaja akachukua mzigo kabeba. Kumbe ilikuwa ni nani ile mchawi mwingine. Sisi tulikuwa hatuelewi.
Mnakaa kizembezembe mno ndio maana. Uzembe mwingi.
Kwa hiyo unajikuta nani bwana?
Ah, ushaanza mambo yako sasa, mtu anza kuzingua bado tunatatua vipi tatizo, unaanza kuleta mambo mengi.
Sisi naona kama unanichanganya tu akili kwamba sisi tumenani. Sisi tushafanya, yani hapa sisi tushafanya kila kitu hapa tumeshindwa.
Wewe mwenzako kwanza yuko wapi?
Nani?
Mwenzio yule.
Najua basi ndio kwa hiyo.
Pacome Zuzu.
Sijui mimi.
Ana kazi ya kuunguza nywele tu kama bleach. Kufanya mambo ya maana hamna.
Basi fanya hivyo sasa, kama unafanya tuondoke huko ndani sasa, mbona sasa umekaa?
Sasa ndo mtulie, msilete mapepe mengi.